This is illegal work.
Equalizer.
Ah.
Baby, nenda kaoge.
Subiri nusu saa.
Eh?
Subiri nusu saa.
Chakula vipi?
Subiri nusu saa.
Sawa, tusubiri nusu saa.
Yo, pindi langu pendwa linaruka mida hii, stori za wasanii na habari za kijamii. Ha, si unajuaga niko busy, saa itakuwaje nsipocheki showbiz? Twendi za mjini showbiz, burudani manini nini showbiz. Fulani kasemaje showbiz, sasa nakosaje hivi hivi? Subiri nusu saa. Subiri nusu saa. Subiri nusu saa.
Sawa, tusubiri nusu saa.
Showbiz.
Karibu tena kwenye ukurasa mwingine wa Zamaradi TV ambao unakuletea profile ama kukuletea simulizi ya msanii ama mtu ambaye amezishika headline kwa nyakati hizi ama nyakati hizo. Anaweza akawa msanii wa muziki, mwigizaji wa majukwani ama mtu yoyote ambaye ni celebrity ambaye anakufanya wewe kidogo uweze kumfahamu na kumfuatilia. Endelea kukaa na sisi, hii ni Zamaradi TV, jina langu ni Romy Jons.
Showbiz.
Hivi unaikumbuka hii?
Malkia, wanawake wapuuzi wa kijijini wanakuja wamebeba vito.
Tetemeka kwa furaha, yuko hapa. Tetemeka kwa woga, anakuja. Tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, anakuja.
Oh, Karaba, hivi ni vito vyetu vyote, tuhurumie.
Balaa litamkuta yeyote aliyeficha hata pini.
Mchawi Karaba, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Ha?
Kwa nini unakuwa mkatili?
Kumbe wewe ndiyo sauti ya kofia, sio?
Naitwa Kirikou. Ninajua ninachotaka. Niambie, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Funga domo lako we mtoto. Naweza kukumeza nikitaka, lakini sina muda wa kubishana na watoto. Nitakusubiri ukue kidogo ili nyama zako ziongezeke. Haya, potea mara moja.
Kutana na Irene Sanga, mwanamke mwenye vipaji vingi na anaweza kusimamia vipaji vyake kwa nguvu zake mwenyewe. Huyu tunaweza kumuita bonge la dada ama tunaweza kumuita nguvu ya sanaa, lakini watu wengi huziangalia zile sura zilizo mbele ya kamera wasipojua nyuma kuna nguvu gani. Basi leo nakuletea stori ya Irene Sanga, mwanamke ambaye anaandika script za matangazo makubwa yaliyoshika headline Tanzania, aliandika script za nyimbo zilizogusa hisia za Watanzania wengi na ambaye ameandika movies ambazo zilishika mioyo na hisia za Watanzania. Basi hapo huwezi kuacha kumzungumzia Irene Ambonisie Sanga. Irene ni mojawapo ya wasanii nchini Tanzania aliyefahamika kwa utunzi wa wimbo wake wa Salamu kwa Mjomba, ambayo vipaji mbalimbali katika sanaa kama uandishi, uchezaji, uimbaji, hata uandishi wa mashairi.
Na pia ni msimuliaji mzuri sana wa hadithi. Amewahi kutengeneza filamu ambayo inaelezea asilia ya milima inayopatikana mkoani Morogoro. Mlima huu unafahamika kama Kolelo. Hivyo basi, aliamua pia kuipatia movie hiyo jina linaloitwa Kolelo. Pia ana kipaji cha uandishi. Ameandika kipindi maalum cha watoto kilichoshika headlines na kusisimua hisia za watoto kwa ukubwa sana, kilichofahamika kama Kilimani Sesame. Pia katika uandishi wa filamu, kuna filamu inayoitwa Chaguo ambayo yeye ndiye aliyeiandika. Hii ilikuwa inahusu kuchagua mpenzi mmoja kati ya mahusiano kwa kujikinga katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapa sasa aliwakutanisha mastaa wengi akiwa Mona Lisa, Johari na wengine kibao.
Imetulia, imetulia. Bado nasafiri, nimekutana na dada Johari akiwa na shoga yake Mona Lisa. Wao wanaenda kufanya maonesho ya maigizo kule Bagamoyo. Vijana wa kijiweni walipowaona, imetulia.
Bwana, wewe ndio mademu wa runinga wale? Oya oya oya, mbona? Wewe mbona vipi wewe? Bwana, sio mchezo mshikaji wangu. Bwana. Bwana. Oya. Bwana. Upe mistari bwana. Bwana, demu kama yule ukimpata mshikaji wangu, unaomba neno hili moja, kusikuche haraka. Maana yake utajipinda. Utajipinda vishoti visivyohesabika. Kila dakika kitu. Kila dakika kitu.
Wana kama wale utawapa nini ndugu yangu?
Wewe bwana, sikiliza mshikaji wangu, kuna madingi na heshima zao, eh? Wanatembea na biki tatu. Mimi nakwambia rafiki yangu.
Hiyo fact kabisa.
Wasichana kazi wengine wanalipa bwana Kitebo. Sasa fikiria kama yule beki tatu wa Mzee Nondo. Mwenyewe utajipinda.
Bwana, si mchezo mshikaji wangu. Shoti.
Kondom zenyewe hapa kwetu za manati. Mama Njeli ukienda mara mbili tu kununua anapakaza kishenzi. Mimi sitaki demu.
Wewe vipi huyu?
Utakufa na uchupa huyu bwana. Utapinda mgongo wewe.
Irene amezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 1980. Safari yake ya sanaa iliendelea kunogeshwa pale tu alipojiunga na chuo cha Bagamoyo cha Art, yani hapa tunazungumzia Bagamoyo College of Art, ambao ni mwaka 1998 mpaka 2001. Irene ni mwalimu mzuri sana wa michezo ya jukwaani, yani tunazungumzia stage play. Akiwa mwanafunzi wa chuo cha Bagamoyo, Irene alikuwa ni miongoni mwa script writers walioandika Zawadi na Rama. Leo hii Irene Sanga ni miongoni mwa wasanii maarufu nchini Tanzania ambao walifanya vizuri huko nyuma na wanaendelea kufanya vizuri kwenye uandishi. Ukimzungumzia kwenye uandishi wa filamu ambazo zimeshika headlines nchini Tanzania, basi hapa huwezi kuacha kuzungumzia Mikono Salama, Chungu cha Tatu pamoja na Kuhani, ambazo zote hizi ziliandikwa na Irene Sanga. Kwenye upande wa mashairi, Irene Sanga amefanya vizuri sana akiwa na Mrisho Mpoto. Haikuwa kazi moja. Kazi zingine za Irene Sanga zilishindwa kutoka ama kuachiliwa na nyingine ziliweza kufungiwa kabisa kutokana na maneno makali yalikuwa yakizungumzwa kwenye tungo hizo. Je, hii ilimvunja Irene moyo kwa namna yoyote? Jibu ni hapana. Irene aliendelea kuandika na kufanya tunzi zilizoshika mioyo ya Watanzania wengi na kuibua sitofahamu nyingi nchini Tanzania. Irene alikuwa miongoni mwa producers na directors 100 waliochaguliwa duniani kuandaa filamu na tamthilia zilizohusiana na corona. Ukizungumzia katuni iliyoshika hisia za watoto Kirikou, basi Irene ndo alikuwa mchawi Karaba mwenyewe. Yaani ni sauti iliyokuwa nyuma ya mchawi Karaba, ilikuwa ni sauti ya Irene Sanga. Na pia Irene alishiriki kwenye tamthilia hiyo ama filamu hiyo kukasti baadhi ya watu ambao waliingiza sauti, yani voice over, kwenye msimu wote wa Kirikou. Irene ameandaa matangazo makubwa Tanzania kama vile
Hello? Eh? Du. Du.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Hapo awali nilikuambia kwamba Irene ameshiriki kwenye uandaaji wa filamu kubwa ambazo zimeshika headlines Tanzania, na sio tu za kwake, hata kuwaandikia wengine, JB na wengine wengi. Lakini Irene anasema changamoto kubwa ambayo anakutana nayo hasa hasa kwenye kuwaandikia watu story ni kwamba hawafati misingi na vitu anavyoviandika kwenye story. Je, hukimbia ukubwa wa budget ama ni nini? Irene amesema kwamba, na nukuu, nimeacha kuwaandikia wasanii wengi filamu kubwa kwa sababu kile ninachokiandika sio kile wanachokifanya kwenye script. Wao huibua vitu vyao vingine tofauti na mimi nilichoandika kwenye script. Sio kwamba filamu inakuwa ni mbaya, la hasha, ila zinakuwa zinapungukiwa vile vitu ambavyo ninakuwa nimeviandika kwa uzito na ukubwa. Na nukuu, sidhani kwamba wanakuwa hawana budget ya kutosha kufanya hiyo movie, bali wasanii wengi hupenda shortcut na sio kutengeneza kitu bora. Hapo sasa ndipo tunapokuja kupigwa na wazungu kwenye uandaaji mzima wa filamu pamoja na contribution kwa jamii. Experience yake Irene kwenye uandaaji wa filamu, anasema wasanii wengi wakubwa wa filamu huwa ni wasumbufu na hawapendi kufanya kile wanachoambiwa. Ndio maana kwa sasa hivi nawapongeza baadhi ya madirectors ambao wameibua wasanii wapya, na hicho ndo kitu ambacho industry ya filamu inataka, kila siku kuibua sura mpya na zenye vipaji vipya. Sio kwamba hatuthamini mchango wa wasanii wa zamani, la hasha, ila tabia zao na mienendo yao haviendani na kazi zao.
Showbiz.
Kama kawaida tunakuwa na segment ambayo inamruhusu mtu kumpa maua yake muhusika, ama tunamuita mtu ambaye anaweza kutupa umbea kidogo. Lakini leo tunagawa maua, na maua haya Johari Chagula ameweza kuyatoa kwenda kwa mlengwa ambaye ni Irene Sanga, mwanadada huyu ambaye tunamuita sasa leo mwanamke na ngai. Tuende tukamsikilize Johari anavyomwaga maua yake kwa Irene Sanga na kumpa pongezi kwa kazi alizozifanya kwenye industry mpaka leo hii.
Showbiz.
Asante. Kwanza mimi naweza tu nikasema nashukuru kwa kuweza kunipigia simu, lakini pia napenda kusema kwamba kwenye maisha Watanzania wengi tuna kawaida ya kuto kupongezana, tunaangaliana tu, lakini hatuwezi kupongezana kwa kitu ambacho tunakifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mi naweza kusema kwamba nampongeza sana.
Ndio.
Cha kwanza ni mwanamke mpambanaji, na katika tasnia si mtu ambaye alikuja ni mgeni, ni mtu ambaye muda mrefu sana kwenye tasnia.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka mimi yani katoka na miaka 10, yani zamani sana namjua katika mapambano, nishawahi kufanya naye tangazo moja mwanzo kabisa zamani sana, ndo nimejengea kwenye sanaa, nimechipukia, nifanya naye tangazo la condom, lakini pia nishafanya naye nani kwenye mradi fulani wa REA kusambaza umeme mkoa nani Bukoba.
Ndio. Bukoba.
Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ni mpambanaji, anafanya vitu vingi, yani ni vitu vingi sana anafanya na anafanya vizuri kiukweli. Kwa mimi naweza nikasema kwamba anatakiwa apewe maua yake na anastahili kupewa maua yake.
Kwa mtu ambaye anamuona Irene Sanga na anamchukulia poa poa tu kwamba labda ni mwanamke tu ambaye labda anacheza scene za kawaida, anacheza stage play na anaandika, una kitu gani cha kumwambia kuhusu kumchukulia poa Irene Sanga?
Unajua katika maisha tusiangaliane kwa kuangalia cover, tunatakiwa tuangalie kilichopo ndani ya kitabu kimeandika nini. Kwa hiyo mi naweza nikasema kwamba mtu asimchukulie mtu poa kwa sababu labda mtu yuko fair, kwa sababu kuna kila mtu ana style yake ya maisha ya kuishi. Mwingine anaishi anakuwa na knowledge kubwa na vitu vingi anajua, lakini akiishi kikawaida tu anaona kwamba mimi ninaoishi nao ni watu wa aina hii, ngoja na mimi nishuke niwe hapa ili twende sawa, ndio. Kwa hiyo mtu usimjaji mtu kutokana na kumwangalia tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie nini ambacho amekifanya na anafanya nini kizuri. Kwa mimi naweza nikasema binafsi yangu sina mengi ya kusema, lakini nampa maua yake, big up, aendelee kufanya kazi, na naamini kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo kama wanawake tunaweza, tusivunjane moyo, tuendeleze zaidi, na yeye anaweza, na pia ni mtu ambaye hajitengi na wanawake wenzie.
Amin.
Asante sana Dajwali. Chochote cha kumalizia, kuna chochote umejifunza kwenye swala la production? Maana naona sasa hizi una produce kazi zako mwenyewe. Kuna kitu chochote ambacho umejifunza?
Mimi naweza nikasema kwamba najifunza vingi kutokana na hiyo. Najifunza vingi, lakini pia napenda kuambia wanawake wenzangu wote kwamba tupambane, tusijirudishe nyuma, tusione tu kwamba wanaume wanaweza, sisi hatuwezi. Hapana, kila mtu ana nguvu za kuweza na kila mtu anaweza kufanya kikubwa zaidi, na yeye tumchukulie yeye kama mfano bora wa kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi pia kwa muda wake.
Asante sana Dajwari kwa muda wako. Kazi njema mama.
Showbiz.
Naomba nikupe nafasi ukaangalie baadhi ya kazi ambazo Irene Sanga amezifanya. Yaani hapa nakupitisha kwenye Mikono Salama, ukaangalie teaser ya Mikono Salama, alafu pia nakupitisha ukaangalie Chungu cha Tatu, alafu pia nitakupitisha ukaangalie kidogo Kirikou. Na nikuongezee tena ukaangalie ile short film ama tangazo lililotengenezwa kwa ajili ya kuhamasisha kutulia kwenye mahusiano na mpenzi mmoja, kuepusha maambukizi ya ukimwi. Hizo zote ni kazi ambazo amezifanya mwanadada Irene Sanga na nyingine nyingi zaidi ambazo zipo, nimeshindwa kukusanyia kukuletea hapa kwa sababu ya muda. Basi kaangalia hizi chache ambazo Irene ameweza kufanikiwa kuzifanya na zikafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha filamu na maigizo.
Showbiz.
Safari ya maisha yangu ilianzia kwenye kijiji kimoja kinaitwa Gelomwe.
Unajua kabisa kama Ndeko ataondoka hapa kijijini. Unajua njama zenu za kumtorosha.
Mwenyekiti, haina haja kuzunguka sana. Hebu acha nijieleze.
Haina haja kujieleza bwana.
Ya watu wa zamani waliokufa huko Ulaya.
Tena wewe ndio usiseme kabisa wewe.
Sayansi ya mzungu hatuiwezi, matambiko yetu tunayadharau.
Na mimi nataka kwenda Dar es Salaam.
Maneno hayakuisha pale kijijini, lakini ilinibidi nifanye maamuzi. Maisha yangu yamekuwa na misukosuko mingi sana.
Wewe nenda ndani. Mwambie kaka yako Manase yuko nje, alafu tafahamu mimi ni kaka yake ama ni nani.
Msaada wangu mimi ni kuingia na hilo kabati.
So Dan, unajaribu kutaka kuvaa viatu vyangu, si ndio?
Nakuomba uache kunisumbua.
Huyu ni dada yako kabisa.
Kwa sababu huyu ndo anayekuzozoa. Tutakorofishana Ndeko, tutakorofishana kweli, nakwambia ukweli.
Kwa sababu nisije nikatoka humu nikaja kuharibu mambo mengine hapa.
Umefika katika mikono salama.
Kwani Ulaya hawatambiki?
Ni uchawi, kwa sababu hata vitabu vya dini vimekataza, ni uchawi.
Unajua Aurelia ni mtu wa ajabu sana.
Si nimekuambia nenda chumbani kwa mdogo wako utapata jibu lako.
Unaonekana fala mtaani.
Tufanye kesho mama.
Vile viatu sijui nimeviweka wapi. Viatu vya
Dada Beatrice, kuna vitu vingine ni vigumu sana kuvielezea.
Kila siku naumwa.
Nitakufukuza.
Hujambo kijana wangu.
Nini? Nini?
Ni fedha. Hata Paulo na Sila waliomba na milango ya gereza ikafunguka.
Humu ndani cha ajabu najiona niko salama zaidi.
Umepika leo?
Sijapika.
Kwa hiyo tunakula nini?
Kwani wewe unakulaga nini? Eh? Kila siku mundani unakulaga nini? Limo, let go me, let go me, unaniumiza.
Unasemaje wewe?
Niachie.
Unampigia nani kelele? Hem, soma.
Niache basi, unaniumiza.
Soma, soma, soma hiyo, soma. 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 Umeandikwa nini?
Sheria za nyumba.
Aha.
Kurudi nyumbani mwisho saa 1. Kudai nyumba ni haki yangu. Hakuna kwenda kitchen party. Kupiga au kupigiwa simu mwisho saa 2.
Usiniangalie, nimekwambia soma, nitakuvunja.
Marufuku kuvaa nguo fupi. Hakuna kutinda nyusi wala kuweka nywele dawa.
Soma, usiniulize, nimekwambia usome. Unaniuliza nini mimi? Soma.
Unaniumiza sasa.
Soma, soma Doreen.
Mshahara wako, mshahara wangu. Unaniumiza sasa.
Doreen, soma. Nitakuvunja kweli.
Lazima kula pamoja. Pombe ni haramu na ni marufuku kunywa.
Usiniulize, nimekwambia soma.
Mke na amfulie mme nguo na kumwandalia maji ya kuoga.
Ndio.
Talaka itolewe, ila ukishindwa unaaga.
Sasa sikia, ngoja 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 ngoja, usinilazimishe nikuumize. Soma namba 9.
Lazima kula pamoja.
Look at me. Unakwenda unalia nini?
Unaniumiza.
Unakwenda kupika uende kupika?
Siendi.
Unakwenda kupika Doreen, uende kupika?
Siendi. Sema unanipiga mimi, unanipiga mimi.
Yuko wapi Kiriku?
Anakwenda kwenye chemchemu iliyolaaniwa.
Hakuna atakayegundua siri ya chemchem, lakini kwa bahati mbaya mtu akigundua atalipia kwa kuzama. Atakufa mara moja.
Jamani, maji! Maji yamerudi! Maji! Chemchemu imefufuka tena! Maji jamani, maji yamerejea! Maji!
Jamani, maji yamerejea kweli?
Maji kweli?
Hebu twende, hebu
Hiyo haiwezekani.
Wapi mwanangu Kiriku?
Kijukuu cha Kolelo hicho. Watoto wa Kolelo bwana, ukiwahesabu huku huwamalizi. Lakini masharti yao magumu. Wakiumwa kuwapeleka hospitali mwiko. Dawa zao uzifuate kwa Kolelo. Sijui kashika kikombe kakivunja, kumchapa we we. Ukiinua mkono kumchapa, basi siku hiyo hamlali. Ataumwa mpaka mumpeleke Kolelo mkambembeleze. Shemeji yangu alilia.
Bibi, tumekuja kuomba msamaha. Haturudi tena bibi. Unajua mtoto alivunja kisani, yani mwana koleta shida ndali sana leo tunamlekelea kuongelea FIFA mpaka lini? Kwa hiyo lazima tumfundishe bibi yani.
Kisahani ndio mnampiga namna ile. Inakulipeni kisahani chenu. Lakini mwanangu mniachie hapa hapa. Nyosha mikono. Nyosha
bibi baba. Yaani turudi tena bibi, yani sasa tumekosa tumeka mwana baba.
Sasa tu
Lakini mwanangu, mniachie hapa hapa. Nyosha mikono.
Nyosha bibi ba. Tena turudi tena bibi. Sasa tumekosa tena mwana ba.
Showbiz.
Usiache kuangalia kipindi chetu kesho tena nayo ni siku ambayo tunakuletea story nzuri zaidi hapa hapa kwenye Showbiz. Nyuma ya kamera yuko Rama, ana vitu vingi sana vya kukuonyesha kwenye hii dunia ya ulimwengu wa burudani. Channel 413 ndio code namba yetu.